Nashukuru sana.
Tumetoka kumsikiliza asante.
Habari za hapo?
Tumetoka kumsikiliza mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, lakini pia mdau wa michezo na mkuu wa mkoa wa Dodoma, ndugu Anthony Mtaka. Sasa tunakuja kwako. Tunakufahamu kama mdau wa michezo, lakini pia rais wa zamani wa klabu ya Simba. Sasa kutoka kwako tunatamani kupata tathmini fupi kwanza ya ligi hii sasa ambayo imemalizika jana, lakini pia nafasi za viongozi wa vilabu katika maendeleo ya jumla ya soka.
Kwanza
Karibu sana Mzee Rage.
asante sana. Kwanza awali ya yote nimpongeze msemaji aliyemaliza kuongea sasa hivi, Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, amenifurahisha sana.
Naam.
Yaani mimi nilikuwa najua napenda riadha tu, kumbe hata kwenye soka yumo na ametoa ufafanuzi ambao kwa kweli nampongeza sana sana. Na watu wa Dodoma washukuru kumpata huyo kijana. Mimi namfahamu tangu akiwa Mvumero, ni mchapakazi tu, sio mbabaishaji. Kwa hiyo watu wa Dodoma wakae kwa mkao wa kuona timu yao ya Dodoma Mji, ambayo mimi wakati ule nikiwa Dodoma nilikuwa ndio mwanzilishi wa ile timu ya CDA ambayo imegeuka kuwa Dodoma Mji. Kwa hiyo amenifurahisha sana sana, nampongeza.
Asante.
Sasa tuje kwenye mada yetu tunaongea leo kwamba ligi kuu iliyokwisha ilikuwa na mafanikio makubwa sana, na mafanikio makubwa sana ni kutokana na udhamini wa Azam TV. Wameweza kutenga shilingi karibuni shilingi milioni 480 kwa kila timu zilizoshiriki katika ligi ya mwaka huu, kwa maana ya kwamba kila timu ilikuwa inapata milioni 40 kila mwezi. Kwa hiyo utaona kwamba timu safari hii ziliweza kushiriki vizuri, na ndio maana umeona ushindani ulikuwa mkubwa sana. Kuhusu wachezaji wa kigeni, mimi sipingi kwa wachezaji 12, lakini ninashauri tu kwamba kwa kuwa kanuni za TFF zinasema kwamba wachezaji wanaoruhusiwa kucheza ni 8, there is no logic ya kuweka mzigo tena wachezaji 4 unawalipa. Na ukifuatilia hizi timu zote mbili za Yanga na Simba ambazo zina wachezaji wa kigeni wengi, professional players ambao ni wa nje, lakini utakuta wachezaji wa Kitanzania wakati mwingine wanacheza 8, watatu tu wanacheza wa kigeni. Kwa hiyo nilikuwa naomba, kwa kuwa mtendaji wa bodi yupo mdogo wangu Almasi, na hakika kabisa Kasongo ataweza kuliangalia swala hili kwa undani. Kuna swala ambalo ameongea mkuu wa mkoa vile vile akimpongeza waziri wetu na katibu wetu kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana serikali kuweka budget. Kwa kweli timu za taifa huwa ni timu za serikali. Huo ndio ukweli, kila mahali inakuwa iko hivyo. Nitakupa mfano wa Brazil. Mimi niliwahi kwenda kozi kule Brazil. Brazil ikifika national team inacheza, basi jukumu lote linachukuliwa na serikali na wanakuwa chini ya ulinzi wa jeshi la wananchi wa Brazil. Mpaka ndege ya kusafiria inakuwa ndege maalumu, ina kitanda mle ndani, kila kitu, wanakwenda kucheza nje wakiwa chini ya usimamizi wa serikali. Na bila kuficha, mwaka 74 tulipata mafanikio makubwa, hasa klabu ya Simba nilipokuwa mimi mchezaji. Meja General Sarakikya akiwa waziri wa michezo alikuwa anasimamia chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere kuhudumia timu ya taifa na timu ambayo inaongoza au inawakilisha klabu katika Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli mpaka sasa hivi mpango unakwenda vizuri sana kwa kwenye udhamini, lakini kuna kitu kimoja ambacho nilitaka vile vile nishauri, tuache masuala ya ushabiki kwenye mpira. GSM walitaka kudhamini ligi, lakini firigisu zilizotokea ni aibu kabisa. Mimi nawashauri bodi ya ligi na TFF, someni katiba yetu vizuri, someni kanuni inavyosema. Mwenye mpira duniani ni FIFA, mwenye mpira Afrika ni CAF, na mwenye mpira Tanzania ni TFF. Iko ndani ya kanuni na iko ina mamlaka kabisa. Kamati ya utendaji ya TFF ndio mwenye maamuzi ya mwisho pamoja na bodi ya ligi kuhusiana na mdhamini. Kwa hiyo tulifanya makosa sana kusikia ubishi wa kiushabiki ushabiki tu. Kwa hiyo mimi naomba next time bodi ya ligi na TFF msikubali kuingia kwenye mtego wa ushabiki. Watu ambao wanataka kusaidia mpira, basi hao watu wanatakiwa kuenziwa, kuheshimiwa. GSM kuidhamini Yanga na kuidhamini ligi hakuna ubaya wote. Mboni Azam wanadhamini wana timu yao kwenye ligi? Mboni Azam wana TV yao kwenye ligi? Kuna ubaya gani GSM kudhamini Yanga na kudhamini ligi? Tuache kasumba ya ushabiki ambao hauna maana wala hauna tija. Lingine nitaka kuongea juu ya swala ambalo nimefurahi tena, nitamtaja DC RC wa Dodoma, inaonekana alifanya research ya kutosha sana kabla hajaja leo. Alitoa mfano mmoja ambao ni wa kweli kwamba mwanafunzi wa sekondari anakuwa wa kwanza darasani, lakini anapata division 4. Sasa na kwenye Tanzania hapa tunacheza mpira ndio kama ligi kuu, ndio kama vile wanafunzi wa darasa la form 4. Kwa hiyo kuwa bingwa tu wa Tanzania peke yake isiyo kigezo cha kuvimba kichwa na kujiona kwamba wewe sasa umekuwa ni bora zaidi. Mimi nataka Simba na Yanga hasa pamoja na Azam na vilabu vyote ambavyo vinashiriki katika Premier League tushindane kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Tuache hizi kasumba. Yanga na Simba wanafungana, mimi sijazaliwa. Kwa hiyo tusikae tunadhani kwamba development ya Yanga ni kuifunga Simba na development ya Simba ni kuifunga Yanga. Hata kidogo haitatusaidia. Kwa hiyo mimi naomba sasa hivi nawapa changamoto viongozi wa timu zote hizi kubwa mbili, hasa Yanga na Simba ambao ndio wanatuwakilisha na wala usibishe. Ukimuuliza ndugu yangu Mtaka, mimi najua yuko Jangwani, mimi niko Msimbazi, wala halina mjadala hilo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo kwa leo, ulikuwa na wasemaji wazuri na nimeona wako wengi, nisingependa kuchukua muda mwingi, ningependa niishie hapo.
Yeah.